Hii hapa kama mnavyoiona. Ehe, kwa hapa kama mnavyojua watu wakimaliza kunywa maji machupa yanatupa tu ovyo. Kwa hiyo sasa tumeamua kuyaokota ili nini? Kusafisha mazingira. Na njia nzuri ya kuhifadhi haya machupa tukaona bora tutengeneze nini? Kombe letu hili hapa, kwa sababu hili tukishamaliza tunadhani tunalihifadhi sehemu na kwa kama kumbukumbu fulani, kwa hiyo tutakuwa tumesafisha mazingira. Hii ni bibzi kwa wachezaji wa netball. Hii ni bibzi, tumetumia kamba hizi ambazo hazitumiki tena, hata amezitupa, tukatumia na maboksi haya ambayo yashatolewa vifaa, watu hawana kazi nayo tena, kwa hiyo wanatupa tu ovyo. Kwa hiyo sasa tumeamua kuyachukua tukatengeneza nini bibzi zetu kama hizi hapa. Yes, kama mnavyoiona hii tuta Ulaya. Haya. Tunaona hili tumechukua majiti haya hapa, tukachukua na chupa hii tumetengeneza kopo la maji. Kwa hapa mpaka hapa tu tushahifadhi mazingira. Kwa sababu ukipita vitani machupa yapotea, kwa hiyo unaweza ukayachukua, hata kwa unaweza kutumia hii. Ukapikia uji, ukapikia nini. Haya.
Nimesimama hapa kutoa matokeo ya hii programu yetu, na matokeo tutayataja kama ifuatavyo. Tutaanza na chini kwenda juu, sawa eh? Tutaanza gurupu namba 4. Gurupu namba 4 wamepata maksi 21. Wapigieni makofi tafadhali. Maksi 21 hizi zimekuja baada ya mjumuisho wa majaji watatu. Kila jaji katoa pointi zake. Kwa hiyo tukazijumlisha tukapata 21. Sawa? Group number 1. Hawa watakuwa watatu. Wamepata maksi 23. Group number 2, namba 2 hao wamepata maksi 24, kwa hiyo wao watakuwa namba 2. Group namba 3 wao wamepata maksi 25, kwa hiyo kwa siku yetu ya leo watakuwa ndio washindi wetu katika programu yetu.
Mmejitahidi, na katika mashindano, katika upinzani lazima mmoja atokee awe mshindi. Nakubali hilo eh? Hakuonewa mtu tayari. Jaji ni binadamu, na sisi vile vile, so akapendelea, hakuna alopendelea. Umekuja hapa umejielezea, sasa tumeangalia, tumeona tayari. Mwingine kaambia onyesha mfano, kaonyesha mpira, kapiga ndani mbili tatu, kuna machera hii, tukamchukua mtoto akafanya majaribu yake, kaona kweli ni uhalisia ulivyo tayari. Kwa hivyo yote kwa yote, nawapongeza vijana, na hii ndio kituo ambacho kinaendeleza uelewa kama hivi. Melewana vijana hivyo, tusichoke, tuwe tunakuja hapa kupata mafunzo aina mbalimbali. Leo tumefanya hichi, kinaendelea, na baadaye hapa tutafanya activity nyingine ndogo tu pale. Kwa hivyo wale washindi nawapongeza, na wale wa kushinda pia wameshinda jamani.
Tayari na nyinyi mmeshinda vile vile, yote mko sasa, lakini kama nilivyosema, lazima mmoja mmoja azidi, na kila la heri, subiri kijacho.
Naitwa Hussein Ali Ahmada, ni mkurugenzi wa kituo hiki cha Olymp Africa Zanzibar, na leo tupo hapa kwa ajili ya kuendelea na programu yetu ya OYES. Programu yetu ya OYES ina malengo ya kuwawezesha vijana kupitia michezo, na katika kuwawezesha vijana kupitia michezo ndani yake tuna programu ya kutoa elimu ya mazingira ambayo ndio leo tumeanza kuifanya wiki iliyopita na leo tumeendelea nayo na tunaikamilisha. Na katika elimu hii ya mazingira, mbali ya kutoa elimu yenyewe, umuhimu wa mazingira, kuyatunza na kuwa nayo, lakini pia kutumia vile taka ama takataka zinazopatikana mbadala wake, kuzifanya njia mbadala na kuzitumia, kama ambavyo tumeona vijana wameweza kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo wameweza kuvitumia hapa katika michezo. Wameweza kutengeneza machera, wameweza kutengeneza konzi ambazo zinatumika kiwanjani kwa ajili ya alama, na tumeweza kuziona zinavyotumika. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwawezesha na kufahamu na kujua hasa hivi vitu ama hizi taka zina matumizi mbadala wa zile taka zenyewe. Kwa hiyo kituo kipo kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii na wanamichezo, kwa hiyo ndio tunaendelea na hiyo program. Lakini vijana ambao tunawatumia katika program zetu katika kituo ni vijana ambao wanazunguka skuli zinazozunguka hichi kituo. Kama tunavyojua hapa tunazungukwa na skuli mbalimbali, Kizimbani, Dole, Langoni, Kianga, lakini pia tuna nafasi ya kualika skuli za mbali nazo kuweza kushiriki pale hali inapoturuhusu, kwa sababu wakati mwingine hali haituruhusu, hatuna hiyo nafasi ya kualika, lakini tunawaalika na wanashiriki. Lakini awamu ya pili ya programu hii ni kuwapa mazoezi mbalimbali ya michezo mbalimbali ambayo imo katika Olympic, athletics, football, netball, basketball na michezo mingine mbalimbali. Lakini pia tunakuwa na mashindano maalum katika michezo hiyo. Tusisahau kuwashirikisha pia na wanawake, na ndio kama unavyoona watoto hapo mchanganyiko. Kwa hiyo hiyo ndio programu yetu ya OYES, na kwa mwaka huu ndio tayari imekwisha kuanza na inaendelea. Programu inachukua karibu nusu mwaka mzima, kwa sababu kama nilivyosema programu ina maeneo mbalimbali ya elimu, ina maeneo ya mazoezi na ina maeneo ya mashindano yenyewe. Kwa hiyo ni programu ya nusu mwaka mzima. Kituo tunatekeleza programu hii chini ya ufadhili wa International Olympic Foundation ambao ndio wamefadhili kujenga hivi vituo na wao ndio ambao wanatuwezesha kuweza kuendesha programu hii chini ya Kamati ya Olympic Tanzania. Kwa wazazi watupe mashirikiano, waruhusu watoto kushiriki katika programu hizi kwa sababu zina umuhimu mkubwa katika maisha yao. Kama tulivyoona, watoto wanapata njia ya kuwa wabunifu, wanapata uwezo wa kukuza na kuongeza ule uelewa wao katika masomo, lakini pia katika maisha, kwa sababu wanapata kujiongezea ubunifu, uwezo wa kimichezo. Kwa hiyo ni programu nzuri ambayo wazee wawaruhusu, lakini pia wazee mbali ya kuwaruhusu wa vijana watupe mashirikiano tuweze kujuana na wazee ili mambo mengine madogo madogo tuweze kusaidiana, kwa sababu wakati mwingine watoto wanaumia katika michezo, lakini sisi tunakuwa hatuna taarifa na matibabu kamili watoto wanakuwa hawapati, na kwa ni tatizo wakati mwingine. Kwa hiyo tunaomba mashirikiano kwa wazee ili tuone kwamba vijana wanapata mafunzo haya kwa uhalisia wenyewe. Kama tunavyofahamu, programu inahusisha vijana chini ya miaka 15, zaidi ni vijana wa primary. Kwa hiyo kila mwaka hatuna lengo la kubadilisha, inategemea vijana ambao wameshiriki mwaka huu. Ikiwa mwakani mtoto kahama eneo, kahama skuli, na maana tutamkosa mwaka unaofuata. Lakini ikiwa bado yupo na umri unamruhusu, maana yake sisi hatutamzuia kuendelea kushiriki katika program, atakuwa na hiyo nafasi ya kuendelea kushiriki. Lakini vile vile hata wale ambao pengine wapo nyumbani hawasomi skuli, pia milango ipo wazi, nao vile vile wanakuja kituoni wanajisajili na wanashiriki, na sisi tunawapokea na tunawapa mashirikiano. Milango maana yake ipo wazi na hakuna kifungo manake kwa watu maalum au kwa namna kama hizo. Kwa hiyo tunapokea wote kwa ujumla, hakuna gharama yoyote kama nilivyosema. IOC, International Olympic Committee, ndio ambao wanatoa ufadhili wa hizi program. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwa mujibu wa taratibu hizo, na vijana muda wote wanakaribishwa. Maanake nje ya program hii ya OYES kuna program nyingine ambazo zinaendelea na zinawahusu wao wanafunzi, ambao kuna wanafunzi wanakuwa registered moja kwa moja na wanakuwa na fursa zao nyingine Wanapokuwa wanashiriki kupitia hizo hizo program za IOC. Program ya OS ni ya miaka 3, mwaka jana imeanza na mwaka huu mwaka wa pili, na mwakani itakuwa ni mwaka wake wa mwisho, na bila shaka ikimalizika programu hii IOC kwa kushirikiana na pengine kamati zetu za Olympic za nchi zetu watatoa programu nyingine, lakini vituo kama vituo vipo kwa ajili ya kuzisaidia jamii hasa za vijijini. Kama unavyoona kituo kipo kijijini, kwa sababu imeonekana kwamba kuna uhitaji mkubwa maeneo ya vijijini kupatikana elimu, lakini pia kukuzwa michezo. Na kama tunafahamu kwamba hapa ni michezo, si mchezo. Hapa ni michezo yote inakuzwa: athletics, mpira wa miguu, basketball, netball, volleyball, baseball, soft baseball, kuna michezo mbalimbali. Kwa hiyo lengo lake hasa kusaidia jamii za vijijini. Kwa sisi tupo hapa, hii ni program endelevu miaka na miaka, lakini program ndani yake zinaingia program nyingine ndogo ndogo, ndizo ambazo zinakuwa zipo kama hii sasa tuna OS, lakini tukimaliza hii OS tuna program nyingine ya Youth Olympic Africa Games kwa ajili ya vijana, hizo nazo vile vile zina elimu zake na ni program, lengo ndo lile lile, kukuza na kuwawezesha vijana.